إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Allah, jambo la kwanza naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyote mnaoisikiliza sauti yangu juu ya kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera ni kwa wale watakaomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, fataqwa Allah hiya tariqul akram wasabilul aslam wal manhajul aqwam. Enyi waja wa Allah, hakika kumwogopa Allah ndiyo njia ya kipekee ya mtu kuweza kusalimika. Fataqwa Allah hiya tariqul akram, kumwogopa Allah ndugu zangu wa Islam ndiyo njia ya kipekee ya wewe kukirimiwa duniani na akhera. Ikiwa wataka kukirimiwa hapa duniani na watu wajue wemba wewe ni mtu wa maana, ni pale utakapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, wa hiya wasiyatu llahi fil awwalina wal akhirin. Na tutambue ya kuwa kumwogopa Allah ndiyo wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokwenda kuwahusia waliokuja kabla yetu sisi, na sisi pia tukapewa wasia kama huu, kama Allah alivyotueleza ndani ya Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul Utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tunamuomba Allah atujalie minal muttaqina insha Allah. Ayuha nasu ibadallah, bimashiati llahi tabaraka wa taala, katika khutba yetu ya leo nikiwa ni furaha kubwa ya kuweza kuipata fursa kama hii juu ya mimbari kama hii, na sina budi ayuha alahibba kuwafikishieni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kunijalia. Khutba yetu bimashiati llahi tabaraka wa ta'ala tutakuwa katika unwan hal nahnu nuhibbu Allah. Khutba itakuwa kwa njia ya sual, suala ambalo ni muhimu kwa kila Muislamu kujiuliza kwenye ulimwengu huu, suala ambalo lahitaji majawabu ya uhakika na ya ukweli na ya dhati ya moyo. Suala hili ndugu zangu Waislamu, wenye kulithibitisha zaidi jawabu lake ni wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulizeni, hal nahnu nuhibbu Allah? Je, sisi twampenda Allah? Ina maana pana umuhimu mwanadamu kujiuliza suala hili, na Muislamu asipojichunguza nafsi yake juu ya mapenzi yake ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajua Muislamu kama huyo atakuwa analekea mahali pabaya, kwa sababu mahaba ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakiwa mwanadamu ayadhihirishe kwenye ulimwengu wake, yatakiwa mwanadamu ayadhihirishe katika maisha yake, na pana faida tungu mzima utakazokwenda kuzipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale utakapokuwa na mapenzi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yatuambia maneno haya, maneno mazito ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliokwenda kumwamini Allah, man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil 'azim. Ayuha alahibati alkiram, angalia uzito wa maneno kama haya, kisha na wewe kama Muislamu ujipime katika maisha yako. Je, uko katika wale wenye kumpenda Allah? Allah tuambia, enyi mliomwamini Allah, man yartadda minkum an dinihi, yoyote mwenye kugeuka na akaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaacha kuamrisha yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah sema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuwaleta watu wengine. Ina maana nyinyi mtaondoshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini muondoshwe? Kwa maana hamuna ukweli na mapenzi ya Allah. Allah sema fasawfa ya'ti Allah, hakika Mwenyezi Mungu atawaleta watu. Watu hao watakapokuja watakuwa na sifa gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Hawa watu watampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu na Mwenyezi Mungu atawapenda wao. Ina maana wewe Muislamu ukikata mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni, Allah hana hasara na wewe kwa kutompenda yeye, bali Allah atakuondosha kwenye ulimwengu huu, atamleta mwingine aliye bora mwenye mapenzi na Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza zile sifa ya wale watakaoletwa na wakampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema adhillatin 'ala almu'minin, watakuwa na sifa ya kuwa na unyonge kwa waumini wenzao na huruma. Aizzatin 'ala alkafirin, tena watakuwa ni majasiri na wenye hasira kali kupambana na makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, hao watakaoletwa wenye mapenzi ya ukweli watasimama jihad kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhafuna lawmata laim, katika kumpenda Allah na katika kuamrisha maamrisho ya Allah hawaogopi lawama ya yeyote mwenye kulaumu. Hapa ndugu zangu Waislamu, pana maneno mazito ya kudhihirisha ukweli wa mapenzi ya mumin mahala popote alipo. Ndipo wanazuoni wakaliweka wazi suala kama hili, ili Muislamu kuonyesha kwamba yeye ana mapenzi ya kweli na Allah Subhanahu. Ulama wakatwambia, fa inna mahabbatan sadiqa amrun yadfa'u almu'minu ila an yakuna nashitan fi ibadatihi. Hiki ndio kilele cha mapenzi. Huu ndio ukweli wa mapenzi, ukweli wa mapenzi ya kumpenda Allah. Wanazuoni wasema amrun yadfa'u almu'min an yakuna nashitan fi ibadatihi, ni jambo ambalo linamfanya mumin kuwa na nishati na uchangamfu wa hali ya juu juu ya kumwabudu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala tujiulizeni, ni kweli tuna uchangamfu katika ibada sisi? Je, tuna uchangamfu sisi katika kuyaenda mbio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakuta ndugu zangu Waislamu, leo tumekosa uchangamfu katika ibada. Leo tumekosa uchangamfu katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano tu mdogo twaweza tukautoa ni ibada hii ya sala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kwa siku vipindi vitano. Lakini utakuta katika ibada hii ya sala kwa siku kumsujudia Allah vipindi vitano, tumekuwa wachovu na wavivu na kuiacha ibada hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama katika ibada za sala wanasimama kiuvivu uvivu, hawana uchangamfu. Yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanataka kufanya ibada kuwaonyesha watu kwamba sisi twafanya, na hawamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kidogo kwenye maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, mwenye kudai mapenzi ya kumpenda Allah ni yule anayekuwa mchangamfu katika ibada. Kwa hivyo kuanzia dakika hii jiulize, mimi ni mchangamfu kwenye mambo gani? Ni mambo gani mimi huwa mchangamfu, na ni mambo gani mimi nakuwa mnyonge na mdhaifu na mvivu? Angalia Waislamu namna wanavyoupenda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Billahi alaikum, nasema juu ya mimbari kama hii kwamba Waislamu waupenda mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kivipi ayuha alahibba? Mwezi wa Ramadhani unapofika, Waislamu wanakuwa wachangamfu katika kuingia misikitini na kujaza safu za mbele. Lakini Ramadhani ikiondoka, Aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Hii ni dalili ya kuonyesha uchangamfu wao na mapenzi yao yako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kama kweli uchangamfu wao ni kwa ajili ya mapenzi ya Allah, basi fallahu subhanahu wa ta'ala huwa rabbun ba'da Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye yule yule ambaye ni Mola wa Ramadhani na ni Mola baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha alahibati alkiram, watuambia wema waliopita, Allah awarahamu. Qala ahadu salaf, famahabbatu llahi ta'ala itharu mahabbatihi azza wa jalla mimma siwa, kumpenda Allah ni wewe kuisongeza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe kuyaweka kipaumbele maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko jambo lingine lolote. Ndio ukaona katika dini yetu ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukanya na akatuonya na akatunasihi tusiweni na tabia za Mayahudi, kwa sababu Muislamu hatakiwi ajifananishe na Yahudi mahala popote pale, bali yakaja maneno kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema man tashabbaha biqaumin fahuwa min. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba dini yetu ni dini ambayo imekwenda kutukanya za hali ya juu ya sisi kutojifananisha na Mayahudi. Lakini angalia katika suala hili la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naweza nikasema kunao baadhi ya Waislamu waliokwenda kujifananisha na Mayahudi kwenye hili. Taki tuzungumze maneno bila ushahidi na bila ya hoja na dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, qalatil yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mayahudi walisema, walizungumza kwa kinywa zao kwa kusema nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Nani hao? Mayahudi wasema sisi ni watoto wa Mungu na sisi ni vipenzi vya Mungu. Na sifa zote hivi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika nazo. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Lakini Wayahudi waliposema nahnu abna'ullahi wa ahibbahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia qul fabima yu'adhibukumullah, nyinyi ni watoto wa Mungu, nyinyi vipenzi vya Mungu, huwaje Mungu akawaadhibu na nyinyi vipenzi vyake? Kwa maana gani? Kwa maana yalikuwa mapenzi ya urongo ya ulimi, ni mapenzi yasiyopita kwenye kifua na ndani ya nyoyo. Walikuwa wakizungumza urongo kwa ndimi zao, kinyume na yale ambayo yako kwenye vifua vyao. Ayuha nnasu ibadallah, fabimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi wattibai rasuli fi kulli saghirin wa kabirin, hadhihi hiya almahabbatu alhaqiqa. Ndugu zanguni Islam, fabimtithali awamirihi, kuyafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo aliyokukataza Allah, wattibai rasul, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi kulli saghirin wa kabirin, kwenye kila jambo dogo au kubwa. Hiya haqiqatul mahabba, huo ndio uhakika wa mapenzi.
Kumpenda Allah kiuhakika ni kuyafuata aliyokuamrisha Allah na ukajiepusha na yale aliyokwenda kukataza Allah, na ukalazimiana na sunan zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Usiwe ni Muislamu mwenye kudharau mambo ya sunan, usiwe ni Muislamu mwenye kupiga vita sunan za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, huo au hayo ndiyo mahaba ya kweli kwa kila ambaye ataweza kushikamana na haya. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha ndani ya Qur'ani aya ambao ulama salaf wanasema ni ayatul imtihan. Ilikuwa ni aya mzito ya Mwenyezi Mungu kuwapa mitihani waja wake, au wanazuoni, na kuwapa mtihani kutaka kujua ni nani mwenye mapenzi ya kweli na Allah na ni nani mwenye mapenzi ya urongo na Allah. Aya inatuambia ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Wanazuoni wasema hii ni ayatul imtihan, aya ambayo Mwenyezi Mungu anatupa mtihani kwa kutuambia qul, waambie ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi wampenda Allah, mapenzi ya ukweli, mapenzi yasiyokuwa na urongo, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukumullah, ndipo Allah atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah ataweza kuwasamehe mapenzi yenu, na Allah ataweza kuwasamehe madhambi yenu. Fa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah atwambia maneno haya, ayuha alahiba, asema fa mahabbatullahi wa rasulih, mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake, wa ibadihi almuttaqina, na waja wake wenye kumwogopa Allah, taqtadhi fi'lu almahbubatihi wa tarku makruhatihi, wannasu yatafadhaluna an dhalika tafadulan adhima, faman kana a'zamu hadha kana a'zamu darajatan inda Allah. Haya ndiyo maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, atuambia famahabbatullahi wa rasuli, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wa ibadihi almuttaqin, na waja wake wenye kumwogopa Allah, taqtadhi fi'lu mahbubatihi, hili linathibitishwa na mtu pale anapoyafanya yenye kumpendekeza Mwenyezi Mungu, wa rasuli, na yale aliyoamrisha mtume wake, wa tarku makruhatihi, na akayaacha yote ambayo ni ya makruhu na yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Sheikhul Islam akasema wannasu yatafadhaluna fi dhalik, na watu wamekwenda kutofautiana katika mapenzi ya kumpenda Allah. Msione kwamba sote hapa tuko kwenye daraja moja ya kumpenda Allah. Lazima kati yetu sisi kuna ambaye yuko daraja ya juu kuliko mwingine. Kwa sababu gani? Faman kana a'dhamu hadha kana a'dhamu darajatan inda Allah, yule ambaye atakuwa na hadhi kubwa ya kuyafanya kwa uchangamfu maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huyu ndiye atakayepanda daraja ya juu kuliko mwingine yoyote katika ulimwengu. Sasa sual ni tujiulizeni, hal nahnu nuhibbu Allah? Je, sisi twampenda Allah? Ta'sil ilah wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fil qiyasi badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Ndugu zangu Waislamu, wewe siku zote wayafanya maasiya, wewe siku zote uko katika kinyume na amrisho ya Allah, kisha wadhihirisha kwamba wampenda Allah. La amri hadha fil qiyasi badi'u, jambo hili haliingiliki kwenye akili kabisa. Wewe uko kwenye maasiya, wewe fikra yako ni maasiya, wewe huna fikra ya dini, wewe huna uchangamfu wa dini, wewe huyafanya aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhana, kisha wadhihirisha kwamba wewe wampenda Allah. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, siku zote unapompenda umpendaye utamsikiza na kumfuata kwambiana. Ndugu zangu Waislamu, suala muhimu mno hili tujiulizeni, kwa sababu tukiendelea na maasiya, tukiendelea na kuyafanya aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhana, kisha tukadhihirisha kwamba twampenda Allah, tujue kwamba twajidanganya. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim, fastaghfirullah. Alhamdulillahi alwahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad lahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha nnasu ibadallah, ndugu wapendwa wa Kiislamu, nikimalizia hutuba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kutuambia maneno mazito ndani ya Qur'an kuhusu hili la kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, qul in kana aba'ukum au abna'akum au ikhwanukum. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, qul, waambie ewe Muhammad, in kana abaukum, ikiwa hao mababa zenu, wa abnaukum, na hao watoto wenu mliowazaa, wa ikhwanukum, na hao ndugu zenu, wa azwajukum, na hao wake zenu mliowaoa mukawaweka majumbani, wa ashiratukum, na familia zenu au jamaa zenu, wa amwalu iqtaraftumuha, na zile mali mulizokwenda kuzituma kwa dhati, wa tijaratan takhshawna kasadaha, na biashara munazozifanya mukawa mwaogopa zisifilisike na kuharibika. Basi Allah asema wa masakina tardhaunaha, na majumba yenu ambayo mumeridhika nayo hamutaki kutoka, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulih, yakawa haya ndiyo mapenzi yenu zaidi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuna watu subhanallah, wakishika biashara hawataki kuondoka, wako tayari wasikie hayya ala sala, lakini haona biashara ni bora kuliko hayya ala sala. Kuna watu wako majumbani na familia, wakawa wao wako na familia tu, hayya ala sala, mtu uko tayari aketi pale pale na familia yake, mke na watoto.
Sasa Allah ujumbe wake atuambia maneno haya, ikiwa majumba yenu yatakuwa ndiyo muna mapenzi nayo zaidi na biashara zenu ndiyo mtazipenda zaidi, basi Mwenyezi Mungu asema fatarabbasu hatta yatiya Allahu biamri, basi subirini mpaka Mwenyezi Mungu atakapoileta amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, mujue Mwenyezi Mungu subhana hawaongozi watu mafasik. Huu ni ujumbe utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe ni mwenye kuyatupa mapenzi yako ya kumpenda Allah, bali watakiwa umpende Allah kuliko kuwapenda watoto wako. Watakiwa umpende Allah na umweke Allah mbele kuliko familia yako. Watakiwa umpende Allah na umweke Allah mbele kwenye maisha yako kuliko biashara yako na kuliko mali yako. Na haya yote yanakuja pale unapokuwa ni mwenye kuyafanya aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukakatazika na makatazo aliyokukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, mwenye kuwa na mambo matatu huyu amepata utamu na ladha ya imani. Wanazuoni wasema fal imanu lahu ladha wa ta'am, imani iko na ladha na ina utamu. Na utamu utaupata vipi kwenye imani? Unapomtanguliza Mwenyezi Mungu kuliko watoto wako, ukamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako kuliko familia yako, ukampenda Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako kuliko biashara yako na kila kitu chako. Haya ndiyo mapenzi ya ukweli, ewe ndugu yangu Muislamu. Usiwe waenda kinyume na maamrisho ya Allah kisha wadai mitaani, mimi ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona wayafanya hayo? Hayo yameamrishwa na Mola wako. Mbona wayafanya hayo? Hayo ndio yalokuambia kipenzi chako yafanye. Hii ndiyo miiyar na kioo tuliyokwenda kupewa na dini yetu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah an yataqabbalana wa an yaj'alana min almuttaqina insha Allah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala asiran illa yassarta, wala maridan illa shafaita, wala mayitan illa rahimta, wala dhallan illa hadaytahu ya arhamar rahimin. Allahumma harrir al-masjid al-aqsa min al-yahud al-ghasibin. Allahumma harrir al-masjid al-aqsa min al-yahud al-ghasibin. Allahumma harrir al-masjid al-aqsa min al-yahud al-ghasibin. Allahumma wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkum.